Sasa hivi sijui hapo mnara. Mnara unafahamu mnara? Nyie vijana bwana mnajua minara bwana. Nyie mnajua minara. Mnara sasa hivi nasikia kuna parashuti, si kuna nini, mafuta yameboreshwa, sema KY manini. Ah, vijana bwana ndio hivyo, si tushatokaga huko, hatupo tena bwana. Naona bwana. Kwa hiyo nikaa nimepiga hivyo, lakini nikasema ah, niko naishi na mashaka. Unajua mtu unakaa anapiga kile unaishi na nini? Na mashaka yale kishenzi rafiki yangu. Unaona bwana?
Kwa wewe maisha yako yakawa hayo tu.
Sasa maisha yangu yakawa hayo, lakini sasa story kabisa au story nzima au mpaka mwandishi ukawa umenifuata na nini na nini mpaka umenipigia simu na nini. Story kubwa kwamba jinsi ya kuoa, nimeoa mwanamke ambaye ni shoga.
Shoga, kumuoa shoga.
Sasa ilikuwaje? Unajua zile umri ukifika wa vijana asilimia kubwa kwa zile ndugu wanavyosema bwana oa, unajua umri umefika sasa hivi una shida gani? Unaona bwana, una shida gani? Mbona umri umefika, riziki unapata, unaona bwana, shida nini? Hauna tatizo. Kwa ndugu kuanzia kwa bibi, marehemu bibi, kuanzia kwa mamkubwa, mamdogo, wote wanasema una shida gani? Utakuwa una matatizo, sio bure. Wewe utakuwa na matatizo. Cha kufanya sisi tunaenda kijijini tunaenda kuolea mwanamke. Ah, mimi hizo depo ndio kwa sasa kuzisikia. Wewe ndio kijijini kwa nini kama mimi nimeshindwa kutongoza au mimi domo zege?
Wakati una wanawake kibao.
Na wanawake kibao na kila kitu, ila target nazijua. Yaani target chocho zote za mwanamke nazijua.
Hadi watoto na wake.
Naona baadhi michangaza na nini na nini na chocho zote najua. Ila kujua mimi target yangu nini? Sasa imeona ishakuwa maneno mengi mpaka mjomba bwana inabidi nijejua mdogo wangu au mwanangu unapoelekea sasa mdogo wangu na mimi nitaanza kupiga makofi. Wewe una shida gani? Hebu niambie mimi mjomba wako, mimi ndo nijue kabisa mjomba wangu. Na mjomba wangu kweli akishaongea mimi katika watu ambao nilikuwa naheshimu na respect mjomba wangu, kwa sababu dakika mbili mbele yeye kichwa chake kimepagawa. Akisema avuta arudishi. Akisema amevuta arudishi. Watu wa Buguni watu wanamjua. Avute kwa maana panga, anaweza hata kaelewa maneno mtaani. Akisema avute hivi, akisharudisha chini, akutolee panga hivi bila panga lake kuliona damu, basi yani hicho kitu eneo umuombe sana Mungu.
Yaani akutolee panga. Haijalishi wewe nani.
Yaani kapo uende tena ukaende kaabudu bwana, Mungu, uende kanisani kama msikitini, uende kaombe. Ni yani ni aje kufanya ujinga kama huo. Ukiona kavuta hivi, sababu rafiki zake, ndugu zake na watu wengi wanamuona. Kwa hiyo anajua historia yake kwamba akivuta yule arudishi. Arudishi kama ilivyo. Mpaka ambia mdogo wangu unapoweka mimi nitakupiga makofi. Kwa hiyo niambie shida yako nini? Una shida gani? Ah bwana mjomba bwana, nini tatizo? Mbona hutaki kuoa? Kwa sababu mjomba wangu hapa, mjomba hapa na watoto sijui watatu naye mwenyewe. Japo kaoa lakini haeleweki naye mwenyewe. Lakini ndio hivyo tena familia utafanyaje? Ah, mimi nikamwambia basi mjomba, mimi sijui nifanye mchakato mimi nitaufanya. Basi mshaniambia kama mimi kuoa, kwa sababu kuoa ikatana kama yani kama lazima sasa. Unaona bwana, basi mimi nifanye mchakato ukienda fresh nitaoa, sio hofu. Basi mimi mdogo wangu nilichokifanya abidi niingie kwa sababu kwa kuna dada mmoja ambaye alikuwa anisumbua sumbua sana bwana, ambaye huyo ndiye alikuwa mama mtu, yani sema kama mama mtu wangu, lakini huyo mama mtu wangu kipindi cha hapa katikati kuna kama yani mahusiano yetu hana hata mwezi. Nikasema huyu mimi nafanyaje, huyu namuoa. Sasa yule akaita nikaja nikamfumania. Sasa mimi nikasema kwa staili kweli mimi nitaoa. Ghafla, yani pale pale kipindi nipo katika sesi zile, kuna mdada akajitokeza akasema bwana mimi ikiwezekana mimi naomba unioe, ambaye ndio shoga huyo. Naomba unioe. Nikuoe. Sasa dakika mwisho kilichofanyika, huyo alikuwa tena, huyo ndio alikuwa na mawe vibaya, alikuwa maduka matatu. Maduka matatu Kariakoo ya vitambaa hivi. Afu shoga. Lakini ukimuona ndugu mtangazaji, huyo kama mwanamke, yani mwanamke kabisa, unamjua mwanamke kabisa, unamjua ana maziwa, ana shepu kakatika, ana kila kitu, lakini ndo ana mashine.
Sauti.
Oya, hakuna mtu nikimweka hapa, hakuna mtu anaosema huyu mwanaume hayupo.
Sauti ya mwanamke kabisa.
Kila kitu.
Hana hata dalili ya ndevu au nini.
Hana hata sema hata homoni zile za kiume hana. Waweza hata sauti besi siji nini, hata homoni za kiume zile hana kabisa.
Na anavaa kabisa.
Na kila kitu. Kumbe yeye alikuwa na mashoga zake, kila siku anachangia kwenye shughuli zake. Akasemaje mwenyewe anataka kufanyaje kuolewa. Kwa hiyo akafanya bwana hicho cha kufanya tufanye mchongo mimi na wewe. Kwa hiyo kwa sababu mimi ndio hivyo na force mimi nikaenda siku moja, unajua katika mahusiano, kabla mahusiano kuna zile mnakutana nyie kama nyie bwana, unaona unapima geji, unaangalia namna gani hivi na hivi, ipoje ipoje, mwanamke anaweza hawezi.
Na kupima kwenda kuangalia ndo nakuta hali yenyewe kama hiyo. Basi mimi nikasuka, mimi nikamwambia bana sasa nda nikuoaje kati mwanaume mwenzangu rafiki yangu. Kwanza mimi nilikuwa nastaajabu, ili kwaje ndo kanadisia bwana mimi yani na mimi hadi wazazi wangu wenyewe alizaa, yani wazazi wangu wenyewe hadi wazazi wenyewe walidanganyika vile vile. Yaani kumzaa mtoto kwa sababu mtoto wa kike. Yaani mtoto anazaliwa tu kwa sababu mtoto wa kike. Sasa jiulize kama wazazi wake tu wamedanganyana. Yaani wazazi kama wazazi wamedanganywa.
Mdanganya alikuwa hajaiona jinsia bado.
Yaani sura yake ilivyo, muonekano wa kike. Katobo hadi masikio, yaani kila kitu ninavyokuambia, pua, kipini, mtoto wa Kizaramo.
Mwanamke kabisa.
Kabisa kabisa. Unaona bwana? Kwa kivenda akasema bwana tufanye mchakato, kwa sababu dakika mwisho mimi nikamwambia mimi siwezi kufanya ujinga kama huo, kwa sababu najua mimi nilipotoka najijua. Unaona bwana, mimi nikamwambia mimi kwa sababu sifanye mchakato. Sababu mimi nipo katika vuguvugu ila kufanyaje? Vuguvugu ila kwa nioe ile vuguvugu. Na yeye katika vuguvugu kwamba uoneshe jamii, uoneshe rafiki zako ambao wanataka kufanyaje? Uolewe. Basi siwe tabu. Ili tufanye mchakato. Basi akaita mama zake, lakini feki. Unaona bwana?
Wako fake.
Ana hela fresh, unaona bwana, kama shughuli yeye kaandaa mwenyewe. Sisi japokuwa upande wetu sio mwanaume, mjomba alicheza sana, anaambiwa mjomba.
Shughuli unajua umeoa mwanamke. Alikuwa anajihitaji sasa jina lake.
Watu wote. Jina lake anaitwa Mwanahamisi. Ehe, Mwanahamisi, yani Mwanahamisi. Siwezi kumweleza jina mwana mbele ya wazee wake au ukoo, itakuwa tena itakuwa sio nzuri. Sababu mtu na maisha yake sasa hivi unajua.
Kwa watu wote ndugu zako na watu wengine wote waliohudhuria kwenye shughuli au marafiki zake wote wanajua yeye ni mwanamke.
Ndugu yangu, kila mtu, hakuna mtu hadi wewe ungekuwepo kwa shughuli usingekuwa na doubt. Yaani mwenyewe ungekuwepo kwa shughuli usingekuwa na doubt. Mimi na yeye na watu wengine, labda hata wengine jamii nyingine wanaomfahamu sijui. Lakini wote walikuwa wanajua, na hadi asilimia kubwa ndugu zake hawajaja. Yaani kwa sababu hiyo si shughuli ya kuungaunga, sio shughuli kwa sababu labda shughuli, sababu shughuli kama mchongo. Mimi na mimi kwa sababu ndugu zangu washakuwa katika wakati bwana oa, bali nitimize jambo lao, kwa sababu nishatimiza Ehe, ni wakati mdomo, kwa sababu nishatimiza, kwa sababu ndio yenyewe jadumu.
Wakate mdomo.
Sasa ndoa imeenda miezi mitatu tu basi, kama mtu bwana kishafanya mchakato, mimi kuna akisema mimi nimwambia bwana, yeye mwenyewe nimwambia issue, akaniambia issue tukikamilika vizuri, kwa sababu yeye alikuwa anataka kuna vikundi, si vikundi gani, yeye mali apate hela. Ehe, apate hela, hela ingie namna gani, kwa hela nyingi kishenzi anabidi alipe, kwa sababu kaoa, unajua vikundi bali vile kina mama, unajua vile. Kwa ile hela ikawa imeingia nyingi. Kwa akamwambia bwana, kishafika miezi mitatu hata ndoa tukiachana, kila mtu afanye mambo yake safi. Lakini yeye kumbe ana watu wake mwenyewe maalum.
Kumbe issue yake ilikuwa ni kupiga hela, na kweli alitunzwa hela.
Kwanza mimi tu kama mume, mume kama mume nimetunzwa vibaya, mume kama mume nimetunzwa vibaya, kwa sababu mimi upande wa ndugu wa mjombani, mimi bwana, mimi uongo zambi bwana, pangu pakavu tia mchuzi. Yaani hamna shughuli kabisa, hela hawana. Ila majungu tu kwamba oh, fanya nini fanya nini, lakini unajua familia za Kiswahili babangu, mimi unajua familia za Kiswahili. Yaani hamna hela, hamna maisha. Yaani hana maisha kabisa, hana maisha kabisa. Lakini ndio wewe wa kuoa ulipiga kidede kama si kama kitu gani. Unaona bwana? Kwa nikawa nanisifu bwana, muoa mwanamke mpambanaji, ana maduka matatu Kariakoo, unajua le kama ndugu bwana. Sasa hapo ndo inabidi sasa huyu ndo kumng'ang'ania, kumbe mimi najua kinachoendelea. Huyu ndo kumng'ang'ania huyu. Huyu atakupa maisha. Tena watu wengine si nini, unajua le sawa kwa, lakini najua bwana, baada ya miezi mitatu mimi sina changu, kama mtu afanya kwa kama tumeingia mikataba. Kwa baada ya miezi mitatu kweli mimi nikapiga chini. Piga chini nikachukua hela zangu ndefu, lakini nishatimiza lengo lake kwamba namna gani. Kwa hizo hela nilizozipata, ndugu Mtanzania, nikasema hapa sasa cha kufanya, sababu hali ya maisha ishakuwa namna gani, yani nilivyogundua kwamba bwana hapo kwanza ninachokifanya namkosea Mungu, unajua bwana, hebu sasa moja kwa moja nimrudie nani? Nimrudie Mungu wangu. Nichukue hela hiyo, hela nilivyochukua nikaja kukusa Mkuranga. Kwa Mkuranga nikajenga vyumba vyangu viwili, umeviona vyumba vyangu vile? Ehe, viwili vile. Nikababa yangu kama unavyoona ya kuku. Unaona bwana, na kuna kisino changu mbepe na mboga zangu za majani nini nini nini. Kuna kuku na nini na nini, hawa ndo maisha yangu. Unaona bwana.
Wewe sasa hivi hizo mambo si za mashoga, mishangazi, wanawake kununua na nini, hizo habari hauna sasa.
Na hapa nafanya mchakato nioe. Yaani nioe sasa rasmi.
Uko vizuri lakini kiafya?
Yaani ndugu yangu mimi nikwambiaga, labda nikwambie. Kipindi mimi kwa mfano labda nikionekana wasiwasi labda na afya yangu. Huwaga nilikuwa nafanya kitu kimoja, nenda napima. Nikishapima nikajua bwana mimi sina. Mimi najipongeza mimi kama mimi. Siku hiyo labda naenda najipeleka Klabu yoyote najipongeza. Jipongeza mimi kama mimi, unaona bwana. Kwa hiyo kiafya mimi nipo vizuri. Nipo vizuri na mamwisho kama miezi mitatu nyuma hivi. Pima kiafya nipo vizuri tena sana sana. Naona bwana, nipo vizuri tena sana. Kwa hiyo nataka nifanye mchakato hapo nioe, kwa sababu nishaweka vyumba vyangu viwili vitatu. Naona bwana, na vifugo fugo vyangu na vimbuzi na vikuku, naona. Ehe.
Lakini wa kumuoa hayupo au yupo? Yani tayari mchumba unataka kumuoa yupo, ama kama yupo mdada ambaye naye labda kashapuyanga huko naye anataka aolewe, au mwingine hata kama hajapuyanga lakini anataka stara ya ndoa kutoka kwako Bwana Hamisi, uko tayari au yupo ambaye ana nafasi yake?
Bwana ndo kama mimi walivyonisikia. Ehe, bwana ndo kama mimi nipo hapa, nipo kwa ajili yao. Kama wanaona kabisa stori yangu na tumekubaliziana, basi atakucheki wewe, ehe, atakucheki, basi mimi utanicheki, mwisho siku utafanyaje? Tajenga, kwa sababu mahusiano watu wanatoka mbali.
Na hiyo ndoa inabidi iwe live hapa hapa.
Watu waone bwana. Hiyo umeongea sahihi, yani itupwe live kabisa. Hii inaitwaje channel yenu?
Perfect.
Iwe Perfect Bongo sijui TV iwepo kabisa, watu waione ndoa, waishuhudie. Ndio mimi nataka swala hili, yani japokuwa itakuwa tafrija tu ndogo ndogo, sababu mwanamke bado sijapata, sababu na kipindi hichi ambacho nimepitia hapa katikati kwa kidogo kama nimetulia. Kwa hiyo lakini kama yupo mwanamke ambaye kimsingi asikia bwana ndo kama mimi, kakubali na hali yangu, hali halisi, lakini aache tu historia shabaki, historia anasema historia sijui ya kale ya nini, sijui ya nuki, sijui nini, kuna mambo waga nasema wahenga.
Kakubaliana na hali yako.
Kwa hiyo amekubali na historia yangu, basi sawa bwana, nipo hapa, nipo, sina umri mkubwa na miaka 30. Naona bwana, sina umri mkubwa, naona ni mbegu nzuri nyeusi eh.
Uso kung'aa.
Weusi wa kung'aa, anasema wabongo tena wanachechua vizuri, anasema weusi wa jongoo weusi wa jongoo, unaona bwana.
Sawa. Na vipi sasa kuhusiana na maisha ya ndugu zako, familia yako hii ambayo ulikuwa unaishi nao Buguruni, kwa maana ya mjomba, labda mama na watu wengine ambao mama mdogo sijui nani ambao ulikuwa unaishi nao pale.
Mjomba bwana alikuja akachomwa moto, kuna sehemu wizi wa pikipiki, alikuwa analii sana mawizi wa pikipiki kwa mjomba wangu mimi alipigwa moto, alichomwa moto, bibi yangu mimi alishafariki. Lakini kuna dada zangu wengi wapo Kimboka, maeneo ya Kimboka, wengi asilimia kubwa washakufa na ukimwi. Asilimia kubwa ukimwi ndio umewateketeza sana. Kwa hiyo asilimia kubwa ndugu wa upande wa mama na mimi ndugu wa upande wa baba, mimi asilimia kubwa mimi baba na wengi sana.
Baba una wengi vipi sasa?
Mimi mama yangu kila siku naonesha baba mpya. Yaani mama yangu mimi kakoma kabisa kuzeeka ninavyokuambia.
Kwa baba vijana.
Mimi nishakuonyesha hadi kaburi la babako ili hapo, lakini kesho na kesho kutwa na babako ile alikufa sio babako, babako huyu sasa. Sasa kwa mimi kiufupi baba sina niseme. Au nasemaje? Niseme hivyo.
Lakini mama yupo.
Mamangu ninaye, mamangu yupo.
Lakini yeye amegoma kuishi maisha kama unaishi wewe sasa hivi ya kuokoka na kurudi upande wa Mungu tuseme.
Siwezi kujisifu sana kwamba napiga zote tano swala tano, hapana, lakini angalau mbili tatu waga nazipitisha. Sababu kuamka saa 11 ndio kidogo ile inanishinda, kwa sababu na ubize na hali ya baridi huko Mkuranga mwenyewe unaiona, kwa kidogo hizo zinanishinda, lakini alhamdulillah na nia nayo na nimemrudia Mwenyezi Mungu kama nilivyosema hapo awali kwamba sipo tena huko.
Nia unayo.
Sasa nimemrudia Mungu na napoelekea kama nilivyosema, na nipo katika harakati nipate mwanamke nifunge ndoa madini, sasa nitimize nusu dini ya Mwenyezi Mungu, unaona bwana. Kwa hiyo ni hivyo kwa kweli.
Unawaambia nini kijana ambaye na yeye malengo yake ni kutoboa kimaisha kupitia mishangazi ama ambaye ananunua wanawake au ambaye anatembea na kama hivyo mashoga au nini, katika namna yoyote, katika namna ambayo ya kujitafutia. Wewe umeyapitia hayo maisha ya miaka ya nyuma, unamwambia nini kijana huyo ambaye ana ndoto hizo au anafanya hivyo vitendo sasa hivi?
Tutafute pesa, pesa ambayo ni halali, kwa sababu pesa halali inakufanya kwanza upate baraka, Mungu anakupa baraka. Tofauti na baraka pia pesa halali ambayo hujafanyia kitu ambacho kimsingi hakina chokochoko yote, labda kumdhuru mtu au kumharibia mtu maisha au mwenyewe kumfanya pole sana chavichavi, pole sana, pole sana, pole sana. Chavichavi ni wengi, unaona huu mkorosho unatoa chavichavi. Unaona? Pole sana. Nitakupa dawa, usihofu, dawa zipo. Nitakupa dawa hapa. Unaona bwana, kwa tuendelee tumalizie. Kwa hiyo Kama kijana utafutaji wako uwe mzuri, uwe wa heri, usimzuru mtu, usije ukafanya mtu katika dunia hii uwepo wako wewe kunamfanya yeye ajisi nofu, hamna furaha. Yaani furaha yako wewe kwa kile karaha hiyo haitakiwi. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba tutafute pesa kwa njia halali ambayo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na hiyo ndo msingi ambao Mungu atakupa baraka na kuna furaha na utaishi milele na milele. Tofauti na hayo, mwisho wako utakuwa mbaya tu kwa vyote. Yaani mwisho wako utakuwa mbaya tu. Yaani kama pesa zako unatafuta kwa njia ujanja ujanja, wehe ulagai ulagai nini na nini, kwa kweli Mungu hapendi. Mungu hapendi. Kwa hiyo mwisho siku utakuwa utafedheka bure. Utafedheka bure. Ya ndo kama hizi fedha ambazo zinanikuta namna gani, lakini zote kwa yote mimi yote namwachia Mwenyezi Mungu, na Mungu ndo anaongoza maisha yangu hadi sasa.
Basi mimi nashukuru kwa muda wako Bwana Hamisi.
Sawa sawa.
Hongera pia kwa kubadilika.
Asante sana.